Nani? Tunaelekea wapi?
Hapa hapa hapa.
Ni wapi?
Hapa. NANDY, mambo vipi?
Mlango uko wapi? Mlango uko huku.
Huku
Ah, twende. Twende basi kwa huku.
Sawa bana.
Tuko hojani kule au ni hapa?
Hapa.
Haya, sawa, ongeeni haraka haraka. Chap chap eh?
Taratibuni maiki zenu jamani, taratibuni.
Haya.
Wanaanza. Tuko live hapa the Superdome katika harusi ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto NANDY. Tuko naye hapa African Princess, tuzungumze naye atuambie kuhusiana na harusi.
Yeah.
Habari ya wewe NANDY?
Salama.
Umependeza sana.
Nashukuru, nashukuru.
Na ni utaratibu wako, mashughuli kama haya lazima utuwakilishe vyema.
Yeah, nashukuru.
Sahihi kabisa. Kuna kipi cha kuambia Aziz Ki na Mobetto akiwa wanaingia kwenye ndoa hii, wakati wewe tayari upo kwenye ndoa yako na una miaka kadhaa?
Uko kwenye ndoa. Anawatakia kila la heri, kuwa makini. Nawatakia kila la heri, ni jambo jema, Mungu awabariki sana. Tuko hapa kwa ajili yao, tunawatakia mafanikio mema ya.
Sawa sawa. Unaweza ukatuambia kidogo kwa harusi ambazo zimefanyika Tanzania ikijumlishwa na yako na hii ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, watu wamekuwa wakizifananisha pia kwa ukubwa na trend.
Yeah. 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 Yeah.
Ni sawa, ipi unaona imezidiana?
Ano, yes, sasa siwezi kusema ya nani ya nani. Harusi zote ni nzuri. Alafu harusi sio mashindano, harusi ni kitu kizuri. Yeah.
Sawa sawa. Unahisi umekuwa inspiration kwa baadhi ya wasanii pia kuolewa Tanzania?
Sijajua kiukweli. Kila kitu kina wakati wake. Yeah, ndoa sio kitu cha kwenda kwa inspiration au nini.
Ndio no.
Ni maamuzi ambayo yanatakiwa yafanyike kwa usahihi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Watu wengi walitegemea kwamba leo utakuja na mume wako, lakini why yupo peke yako?
Ameachia nyimbo mpya and yuko ana shoot sasa hivi. Kwa ameshindwa kuhudhuria, amekuja kuwakilisha kama familia ya William. Yeah.
Sawa sawa. Watu wanatamani kujua NANDY leo watatoa zawadi za aina gani ama manoti yatamwagika vipi huko ndani, kwa sababu harusi yako nayo
Ilikuwa moto.
Sijajua jamani. Yeah.
ila umejipanga vya kutosha.
Amna, tumekuja kusupport maana tumekuja kusupport, yeah.
Tumeona kapo yako ni kapo ambayo inazungumzwa vizuri, kwa maana una utulivu ndani ya ndoa, lakini pia mnaonekana na mume wako mkiwa na furaha, mnaonesha mafanikio ndani ya ndoa.
Yeah.
Kama unapata bahati ya kumshauri kitu Hamisa Mobetto ambaye ndoa yake imefanyika juzi na leo ni harusi yake, unatamani kumwambia nini kuhusiana na masuala ya ndoa?
I enjoy ni kitu kizuri, I enjoy kila moment ni moment nzuri katika maisha yake. Ni kitu kizuri amechagua, just I enjoy. Yeah.
Atapata saa kuimbiwa ndani, labda leo amesema tunaziki.
Sijajua. Yeah, sijajua.
Chochote kinaweza kutokea?
Hatuwezi kujua.
Basi sawa NANDY bwana, kwa kupendeza, kila la kheri bwana.
Asante. Asante. Nashukuru mwana.
Kamanda.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.